بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika daura ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Tanzania, kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita, leo ikiwa ni kikao chetu cha pili, kuwa insha Allah taala leo tutaingia baada ya kutanguliza ule utangulizi tuliotanguliza jana, tutaingia moja kwa moja katika risala shurutu la ilaha illa Allah للشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Ingawa kabla ya kuanza sharti la kwanza, pengine tutaanza na suala. قد يقول قائل من أين أتيتم بهذه الشروط؟ Aweza kusema au kukuuliza mtu, masharti haya ya la ilaha illa Allah mmeyatoa wapi? Sababu hakuna katika Qur'an aya imesema shurutu la ilaha illa Allah kadha, au hadithi nas ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kuwa masharti ya la ilaha illa Allah ni kadha, pamoja na kuwa ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo, je, mmetoa wapi masharti haya? Naqulu wa billahi tawfiq min almasdar alladhi istukhlisat minhu shurut as-salah wa shurut al-hajj wa ghairi dhalika min al-ibadat. Kutoka kule kule ambako tumevumbua masharti ya swala, masharti ya haji na mengineo katika masharti, ndiyo tumeona masharti ya la ilaha illa Allah. Fakama anna as-salata laha shurutun la tuqbalu illa biha, wal hajju lahu shurutun la yuqbalu illa biha, au az-zakata laha shurutun la tuqbalu illa biha, wa ghayr dhalika min at-ta'at la tuqbalu illa bishurutiha. Kama vile sala haikubaliwi isipokuwa kwa masharti yake, kama anna salata la tuqbalu au laha shurutun la tuqbalu illa biha, wal hajj laha shurutun la yuqbalu illa biha. Haji pia ina masharti, haikubaliwi isipokuwa kwa masharti haya. Wazakata laha shurutun la tuqbalu illa biha, na pia zaka ina masharti na haikubaliwi zaka isipokuwa kwa masharti yake, na nyinginezo katika ibada. Hakuna ibada isipokuwa wanawavyuoni wametaja masharti ambayo ibada kama ile ikikosekana masharti haya haitakubalika. Fakadhalika la ilaha illa Allah la tuqbalu min qailiha illa bishurutiha. Kadhalika la ilaha illa Allah haikubaliwi kwa yule anayetamka isipokuwa kwa masharti yake. وهي شروط علمت بالاستقراء والتتبع لكلام الله تعالى ولكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. Masharti haya yamejulikana kwa kufuatiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qila li Wahab ibn Munabbih rahimahullah ta'ala, alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna? Wahab ibn Munabbih rahimahullah Aliambiwa na bwana mmoja, je, la ilaha illa Allah si funguo ya pepo? Qala bala, kaitikia kuwa ndio, nakubaliana kuwa ni funguo ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin laysa miftahun illa lahu asnanun, akasema hakuna ufunguo isipokuwa una meno yake. Fa in ji'ta bimiftahin lahu asnan futiha lak, ukija na ufunguo ambao una meno yake basi mlango utafunguka, utaingia. Wa illa lam yuftah lak, lau kama si hivyo, bimaana ukaja na ufunguo ni chuma kama msumari, basi utaweka uzungushe wewe, lakini mlango hautafunguka. Yushiru bidhalika ila shurutiha wa dawabitiha wa quyudiha alwaridati fi kitabillahi wa sunnati nabihi sallallahu alayhi wasallam. Na hapa Wahab ibn Munabbih rahimahullahu ta'ala aishiria haya masharti na dhawabit na mafundo yaliyowekwa katika hii kalima tukufu ya la ilaha illa Allah kama ilivyokuja katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine mtu aweza kusema, manake wako hawa na wako wengi sana, asema inna mujarrada an-nutqi bi shahadati an la ilaha illa Allah yanfa', maadamu ametamka la ilaha illa Allah yamtosheleza. Maa alasaf, hii ni i'tiqadi ya Murji'a, hii ni i'tiqadi ya Murji'a kuwa ukitamka la ilaha illa Allah hata kama ukufanya amal ya kutosheleza, ingawa leo wako watu wanaoitakidi itikadi kama hii. Mtu akasema kuwa je, au mujarrad mtu kutamka la ilaha illa Allah yatosheleza, wa annaha tuqbalu biduni dhawabit wa biduni shurut, sema yakubaliwa la ilaha illa Allah bila ya dhawabit zozote, bila masharti aina yote. Tuamwambie mtu kama huyo anayesema maneno haya, maana dhalika anna qawla almunafiqin fi qawli Allah ta'ala idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokujilia wanafiki wao husema nashhadu innaka la rasulullah, tushuhudilia kwa hakika wewe ni mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hakuikubali shahada yao kama hii, sababu Allah subhanahu wa ta'ala yajua ni mtume wa Allah Muhammad sallam, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kwa madai haya kuwa mtu akitamka tu la ilaha illa Allah yamnufaisha hata kama hamna masharti ndani yake, maana yake wanafiki waliposema nashhadu innaka la rasulullah yanfa'uhum, watanufaika kwa matamshi yao kama haya. Wakadhalika qawluhum idha laqu alladhina amanu, wasema amanna, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, itakuwa yanfa'uhum. Wala yaqulu bidhalika aqilun fadlan an muslimin, mwenye akili timamu hawezi kusema maneno kama haya. Fala ilaha illa Allah la tuqbalu min qailiha bimujarrad an-nutq. Kwa tumekubaliana kuwa la ilaha illa Allah haitakubaliwa kwa mwenye kuitamka peke yake mujarrad, bila ya masharti, bal la budda min al-ityan bi shurutiha wa dhawabitiha al-mustamidda min al-kitabi was-sunnah. Ni lazima masharti yapatikane, dhawabit zipatikane zinazopatikana katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumalizia jawabu la hili suali, jaa an al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi annahu qila lahu inna nasan yaqulun man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna. Kuna watu wasema mwenye kutamka la ilaha illa Allah moja kwa moja ataingia peponi. Faqala, akajibu, man qala la ilaha illa Allah Faadda haqqaha wa fardhaha dakhala aljanna, atakayetamka la ilaha illa Allah akatekeleza haki yake na faradhi zilizoko chini ya la ilaha illa Allah, huyu ndiye atakayeingia wapi? Atakayeingia peponi. Huyu ndiye ataingia peponi. Kwa haya ni maneno ya baadhi salaf katika kuzungumzia masharti yanayopatikana katika kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mtu asione kuwa lakini haya masharti yametoka wapi, na zaidi tukisoma hapa tutayaona haya masharti yatoka wapi na wamejuaje kuwa hili ni sharti na hili ni sharti na hili ni sharti, biidhnillahi taala, kwa dalili za Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfumo ambao nitatumia katika taaliqat ambazo tutazifanya, nitakuwa nasoma ashartu alawwal, kisha kabisa pale pale ndani nitalieleza, alafu nitataja hizi adilla ambazo ziko hapo chini, adillatu hadhihi ashurut. Kwa hiyo tukizungumzia sharti la kwanza, wewe tayari unaenda kwenye nini? Kwenye dalili, kwa sababu tutakuwa tunazungumzia hizi adilla, na nitajaribu biidhnillahi taala, ikiwa Allah atatuwezesha leo leo tumalize masharti yote saba biidhnillahi taala, ikiwa wakati utaturuhusu. Bismillah. Ashartu alawwal. Qala ashartu alawwal alilmu bima'naha nafyan wa ithbatan. Alilmu بمعنى لا إله إلا الله نفيا وإثباتا علما ينافي الجهل. Kuwa na ujuzi wa kufahamu maana ya la ilaha illa Allah, nafyan, kukanusha, na hili jana tumelizungumzia, kukanusha kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ithbatan, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ilman yunafi aljahl, ilmu ambayo yaondoa na kinyume chake ni ujinga, inaondoa ujinga kutofahamu hilo. والعلم بحقيقة ما دلت عليه من توحيد الله عز وجل وإفراده سبحانه وتعالى بالعبادة وإخلاص الدين له والكفر بكل ما يعبد من دون الله. Ilmu ya kufahamu uhakika wa maana ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Haya yote yaingia katika maana la ilaha illa Allah, kumtakasia Allah amal na kukanusha na kuvikataa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. وقال تعالى إلا من شهد بالحق أي بلا إله إلا الله. الحق hapa yakusudiwa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia la ilaha illa Allah. Wa hum ya'lamuna ay biqulubihim ma nataqu bialsinatihim, hali ya kuwa wajua katika nyoyo zao kile wanachotamka na ndimi zao. Kwa hivyo wana maarifa ya kufahamu ni nini maana ya la ilaha illa Allah. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Itizame hadithi makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, faqayyadaha bililmi bima'naha. Mtume salama hapa akafunga man mata wa huwa ya'lamu, yani anayekufa hali ya kuwa ajua. Kwa hivyo akafunga hapa ili mtu apate kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima hili sharti lipatikane, man mata wa huwa ya'lamu. Kwa hivyo akaweka qaida hapa na sharti la nini? La ilmu.
Wa huwa nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah azza wa jalla wa ithbatuha lillahi wahdahu la sharika lah. Na kuifahamu maana la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha ni kukanusha ibada kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa haifai kumpelekea ibada. Wa ithbatuha lillahi wahdahu la sharika lah, na kuithibitisha hii ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Amma man yaquluha min ghairi fahmin lima'naha wa min ghairi amalin bimuqtadaha fakayfa limithli hadha an yanfiya ma nafat hadhihi alkalimatu al'azima wa yuthbitu ma athbatat wa huwa la ya'lamu shay'an min dhalika. Ikiwa mtu hafahamu la ilaha illa Allah maana yake nini, vipi atakanusha kile kilichokanushwa katika la ilaha illa Allah na kuthibitisha kilichothibitishwa katika la ilaha illa Allah, ilhali yeye hajui maana yake nini? Na hili ni jambo la hatari, kwa sababu wengi katika watu leo tunaoishi, wengi katika Uislamu leo, ukiwatizama kwa makini, hawajui katika la ilaha illa Allah isipokuwa tu kile walichokuwa wakisikia watu wakitamka na wao watamka. Lakini lau kama utamsimamisha umuulize nini maana ya la ilaha illa Allah, ambayo ndiyo kalima iliyokufanya wewe kuwa Muislamu, wengi sana katika watu hawajui. Tizama kwa mfano Uislamu, wengi katika watu leo hawajui hata Uislamu ni kitu gani. Muislamu yeye, nyinyi mwaweza kuona labda kuna mubalagha katika maneno haya, lakini wewe mshike Muislamu mwenzako huko mitaani ambaye hahudhurii darasa, kisha muulize, wewe Muislamu, hebu niambie ma maana al-Islam, Uislamu maana yake nini? Wallahi, sikiliza jawabu, utakuta majawabu ya ajabu ajabu watu walikuwa nayo. Wengine wasikia siku hizi ikikaririwa neno Islam means peace, basi ndio wafikiria maana ya al-Islam assalam. Kuna mmoja azungumza sema, watu wa ajabu wallahi, nimeketi naye kwenye basi sijui nasafiri na sehemu fulani, watu bwana hawaelewi Uislamu kabisa bwana. Hata ukimuuliza Uislamu nini hawajui. Mimi namsikiliza, hatujuani. Akazungumza sana, kisha akamuuliza mzee, nikuulize swali, kwani Uislamu ni nini? Asema Islam peace. Wallahi alazim, peace. Kwani ufikiria mimi sijui? Najua. Yani ndio ashaeleza Uislamu. Huyu yule ambaye watupa lawama kwa watu kuwa hawaelewi Uislamu, na yeye mwenyewe maskini hauelewi Uislamu. Kwa hivyo wako wengi katika watu, nachelea tutakuwa katika wale ambao waliyadhu billah, atakapoulizwa na malaika kaburini, madinuka, aseme hahin hahin la adri sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultuhu, sijui wallahi, nimesikia watu wakisema neno na mimi nazungumza, lakini sijui ukweli, mimi sijui Uislamu kitu gani. Hivi Muislamu aishi Muislamu hajui maana Uislamu nini? Au mtu aishi katika Uislamu hajui maana la ilaha illa Allah ni kitu gani, na wala halimkeri hili katika moyo wake, basi angalau yale mambo ya msingi kuyajua. Kwa hivyo ni sharti lazima anayetamka la ilaha illa Allah ajue maana yake nafyan wa ithbatan, kama tulivyoeleza, akanushe na kuthibitisha kama ilivyokuja kalima ya la ilaha illa Allah. Ashartu thani, nisema nitakwenda haraka kidogo. Qala al-yaqin wa huwa kamalu al-ilmi biha al-munafi lish-shakki war-raybi, وذلك بأن يكون قائلها مستيقنا بمدلول هذه الكلمة يقينا جازما. Awe yule mwenye kuitamka hii kalima ana yaqini juu ya yale maana yaliyoko katika hii kalima, yaqini ambayo haina shaka ndani yake.
Fa innal imana la yughni fihi illa ilmu al-yaqini la ilmu adh-dhann. Iman haisaidii isipokuwa ilmu ya yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Ama ilmu ya dhanna, una dhanna na shaka katika kile ambacho wakizungumza katika kalimatu tauhid la ilaha illallah nafyan wa ithbatan, hapa hili halitakufaa chochote. Dhann haimsaidii mtu kitu. Fakaifa idha dakhalahu ash-shakk wal-irtiyab, vipi ikiingia sasa shaka haswa, ikawa ana shaka shaka na hili neno tukufu, huyu hajakuwa Muislamu. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini kweli kweli ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha wakawa sio wenye shaka. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, na wakapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao, hao ndio waumini wa kikweli. Hapa katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma lam yartabu fashtarata fi sidqi imanihim billahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kaunahum lam yartabu. Akaweka sharti Allah subhanahu wa ta'ala ili wawe katika ulaika humus sadiqun, wawe wa kweli katika imani yao, sharti wasiwe na shaka katika imani yao. Wanapotamka kalima ya iman, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, hawana shaka katika hilo. Thumma lam yartabu ay lam yashukku, wakawa hawana shaka. Fa amma almurtabu fahuwa min almunafiqin, ama mtu akiwa na shaka basi huyo atakuwa ni katika wanafiki. Alladhina qala Allahu fihim innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sura At-Tauba, wanaokuomba ruhusa ya kutokwenda vitani unapotoka wewe ya Rasulullah ni wale wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao zina shaka. Fahum fi raibihim yataraddadun, kwa hivyo wanasitasita kwa ajili ya shaka waliokuwa nayo katika nyoyo zao. Fala imana liman qalaha shakkan murtaban, hana iman yule anayetamka la ilaha illa Allah huku ana shaka. Walau qalaha bi'adadi al-anfasi walau sarrakha biha hatta yusmi'a jami'a an-nas, hata ukipiga ukelele la ilaha illa Allah watu wote kusikia, ukakariri. Kuna wale wanatasbihi mpaka iwekana guu hivi yavuta hivi kama cheni, mshaona wale? Mimi nishaona siku moja nimeingia msikiti sijui wapi nakumbuka, anajitasbihi lile yalirusha hivi yani kama ndoano, yarusha na mshipi, kisha nyosha mguu aweka kidole chake cha gumba, mshaona, alafu yavuta. Inshallah tamka mara utakavyotamka, ukiwa na shaka haikufai chochote, haikusaidii chochote. أخرج الإمام أحمد ومسلم من رواية أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله لا يلقى بهما عبد غير شاك فيهما إلا دخل الجنة. Nafikiri liko wazi, maona ile sharti Mtume sana aliweka wazi kabisa, Ghaira shakin fihima illa dakhala aljanna. Kwa hiyo akaweka sharti la kuwa asiwe na shaka katika kutamka, na kwa namna hii ndio wanawavyuoni wakawa watoa yale masharti. Hapa ameweka sharti Mtume sallam ghaira shakin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة، رواه مسلم. Mtume sallam alikuwa amekaa katika ua pamoja na Abu Huraira radhiyallahu anhu ardhah, akampa bishara, nenda utakayemuona nje ya hili ua hapa, nje ya huu ukuta, nje utakayemuona atamka la ilaha illa Allah mustayqinan bihi qalbuhu, ana yaqini katika moyo wake, bimaana hana shaka, fabashirhu biljanna, basi huyo mbashirie pepo. Katika kisa maarufa, alipotoka nje, mtu wa kwanza kumbana naye alikuwa nani? Akutana na Umar. Mtu wa kwanza amekutana naye Umar, na Abu Huraira ambeba viatu vya Mtume salama kwa ushahidi huu, nimepewa na ushahidi nitangaze hili jambo. Akamwambia, uenda wapi Abu Huraira? Mwambia Mtume salama ameniambia nitangaze, mwenye kutamka la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu dakhala aljanna. Umar akampiga kwenye kifua chake mpaka kaanguka chini. Abu Huraira akaanza kulia, pigwa, rudi huko. Akarudi, ya Rasulullah, umenipa bishara niwape watu, Umar amenikataza. Na Umar yuko nyuma yuaje. Ya Umar, malak ya Umar, mbona umempiga Abu Huraira wewe? Hajakufanya chochote. Asema, ya Rasulullah, naona usiwaambie watu hivyo, kwa sababu watategemea hiyo, watawacha kufanya amali, wasije wakawacha kufanya amali. Na mtu aweza kusema alafu mbona baadaye hadithi wakaisema? Masahaba walikuwa hawafichi chochote katika ilmu, kuogopea kuwa wasiwe wakawa wameificha hii ilmu, ndio wakaieleza hii. Na faida tumepata hapa kuwa yaqini kumbe ni sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah. Fashtarata fi dukhuli qailiha aljanna an yakuna mustayqinan biha qalbuhu. Mtume sana akaweka sharti ili awe ataingia peponi mwenye kutamka la ilaha illa Allah ni awe na yaqini katika moyo wake, ghaira shakin fiha, hana shaka. Wa idha intafa ash-shartu intafa al-mashrut, sharti likikosekana hili basi ile pepo pia ushaikosa. Hili sharti likikosekana la yaqin, pepo umekosa. Fala yadkhulu aljannata illa man kana muqinan biha qalbuhu. Hadha huwa ash-shart athani. Sharti la pili ni hilo, kuwa na yaqini. Ashartu thalith, nikisongea hivi nataraji mmeeleweka. Kama mtu hajaelewa usijali, wewe nyosha, wewe sijaelewa mimi, nitarejelea tena inshallah. Nisimamishe, si lazima niseme mmeelewa. Wewe weza kunyosha tu na usijali, wewe sema tu, sote tuko sawa. Nafikiri takriban nyote wengi hapa mmarika tu na mimi, si ndio? Umri wetu uko sawa, kwa hivyo ni vijana wenzangu, waweza kunyosha mkono ukaniambia tu, mimi nitasimama nitarejelea tena. Ashartu thalith al-ikhlasu al-munafi lishirki war-riya. Al-ikhlasu al-munafi hapa inaandikwa lilkadhib, lakini nafikiri amekosea katika maanake hapo inaokuja as-sidqu al-munafi lilkadhib. Kwa kama amekosea hapo aliyechapisha. Kwa hapa Abu Anas hayuko, nafikiri labda nimekosea hapo. Sawa sawa ni al-ikhlasu al-munafi lishirki war-riya, ndio sawa. Kama qala ta'ala, ala lillahi ad-dinul khalis, hakika dini safi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wal khalisu huwa as-safi an-naqi alladhi laysa fihi sha'ibatu shirkin au riya'in au nahwi dhalika. As-safi, iliyo safi kabisa, iliyosafishika kabisa, ambayo haina uchafu wa shirki wala riya wala sum'a wala chochote katika vile ambavyo mtu huwa navyo katika matami ya kidunia. Amali yoyote unaomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala ni iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo Atakikana Muislamu achunge sana katika amali yake, hasa baada ya kuifanya ile amali. Inawezekana mtu ameifanya ile amali kwa ikhlas, mnajua hivi, akaja akaiharibu baada ya miaka 10 au 20. Kivipi? Ameifanya ile amali yeye baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala lillah. Mara siku moja amekaa na wenzake tu hivi akaanza, mwajua bwana, kabla ya miaka 10 mimi nilifanya hivi, nilijenga msikiti, basi oh mashaallah, kuna kama wewe bwana, basi afurahi. Kumbe ndio afanya nini? Mjinga ashavunja vunja amali yake, haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni la hatari sana, na nafsi ni dhaifu sana, nafsi ni dhaifu sana. Na wengi katika watu leo wateleza katika kuingia kwenye riaa, na vishawishi vya riaa katika asri tunaoishi vimekuwa vingi sana, haswa katika hii mitandao ya kijamii. Nyitizameni, watu watafuta umaarufu kwa kila njia. Kama sikukosea, Ibn al-Jawzi rahimahullah katika Talbis Iblis asema siku moja watu wamekaa wanwa maji ya Zamzam haram, ilikuwa maji yako wazi, watu wanwa. Fajaa a'rabiyun fabala, akaja bwana mmoja bedui akakojoa mbele za watu kwenye maji ya Zamzam. Fadharabahu an-nas hatta kadu an yaqtuluhu, watu wakaanza kumpiga karibia kumuua yule bwana. Kwa bakhti wale maaskari wa amir wa Makka wakati ule wakamshika yule bwana wakamuokoa kutokana na kuuawa na wale watu. Yule amiri akamuuliza, ma hamalaka ala fi'li ma fa'alta, kitu gani kimekubebea wewe mpaka ukafanya kile ulichokifanya? Qala aradtu idha ra'ani an-nas an yaqulu hadha alladhi bala ala Zamzam, huyu ndio amekojoa juu ya maji ya Zamzam, mkumbuka huyu, nataka watu waseme hivyo wanijue, yani ala ayi hisab. Na leo watu wako hivyo, na nyinyi chunguzeni, watu wenda wazimu kweli kweli. Mtu afanye jambo lolote ili mradi yeye awe maarufu, ajulikane. Khalif tu'raf, khalifu watu utajulikana. Kwa hivyo wako wengi katika watu leo, wangapi tumeona? Kwa mfano ukienda haram ya Madina, Masjid an-Nabawi, utakuta ile milango imetengezwa mashaallah kwa muundo mzuri sana, wapendeza, rangi dhahabi na nini. Sasa huwa baada salati al-isha kipindi hivi ufungwa ile milango. Sasa jamaa wote itakapofungwa ile milango, kishafungwa sasa we kaa kando utizame vioje pale, utakuta watu wamekuja na mapicha, kisha mtu yuenda paka pale kwenye mlango, kisha inua mikono hivi kama yuomba dua, kama yuomba dua, kisha yule mwenzake ampiga picha. Hivi kikweli huyu mtu alikuwa yuomba dua? Alikuwa haombi dua, si mkweli katika ile ishara aliyoishiria kwa yuomba dua. Lakini hii ujue atakwenda kuitoa kubwa ami, ataiweka nyumbani kwake, atakayeingia aione yuko wapi, alikuwa Madina, tena mlangoni pale omba dua bwana. Na wengine aketi tashahud na si mkweli, hayuko kwenye swala, yuombe mwenza piga picha kisha keti tashahud. Wallahi alazim, Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad atueleza kisa amekiona yeye Masjid an-Nabawi, jamaa keti tashahud, amwambia mtu ampige picha, kisha kimaliza nitokea vizuri, aleti. Alikuwa haswali. Hili jambo limeenea haswa katika asri hii tunaoishi. Tena yasikitisha sana, kama yule bwana mmoja Arafa, amwambia bwana mmoja ampige picha, kisha awaonyesha wenzake. Sasa amuonyesha bwana mmoja, waona hii picha? Ah, amwambia mbona onekana mchovu mchovu hapa, yani kama umechoka. Asema nalia nalia hapa, nilikuwa nalia yani. Subhanallah. Almuhim, ukizungumzia mambo kama hii, kama si riaa, hii ni kitu gani? Hii ndiyo maana ya riaa haswa. Wa kama qala ta'ala, wama umiru illa, nafikiri mshamka sasa wale waliolala, sio? Tuendeni.
وكما قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. هذا هو الشاهد. Kwa kile walichoamrishwa wale wa kabla yetu, na sisi pia tumeamrishwa hili, tumwabudu Allah subhanahu, tumtakasie yeye amali zetu, tusimshirikishe na chochote. وفي الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله، أكيك شرط خالصا من قلبه. Mtume salama akaliweka hili sharti khalisan min qalbihi, iwe kile anachokitamka akitamka kwa ikhlas. Fashtarata alayhi salatu wassalam al-ikhlas. Hapa Mtume salama akaweka sharti la ikhlas, an takuna nabi'atan min qalbin mukhlisin lillah, iwe kule kutamka kumetokamana na moyo ambao ile kalima imetamkwa kwa ikhlas, hakuna shirki ndani yake. Lam yurid bihadhihi alkalimati wa bi'a'mali ad-din illa Allah subhanahu wa ta'ala, hamtaki yoyote katika amali zake na katika kutamka hii kalima isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kalimatu tauhid katika masharti yake ni kuwa ni lazima awe anayetamka aitamka kwa ikhlas, si kwa riya, kwa sababu wanafiki waliitamka mbele ya Mtume sallam, lakini haikuwanufaisha chochote. Allah subhanahu wa ta'ala asema yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Walikuwa wao waishi maisha yao yote katika riya. Wanafiki maisha yao yote waishi na riya tu, riya riya mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo hata katika kutamka kwao la ilaha illa Allah watamka, lakini riaan, ili wasalimike tu basi ndio watamka la ilaha illa Allah. Lakini ni sharti unapotamka la ilaha illa Allah huo utaitamka hii kalima kwa ikhlas. Kisha kataja hadithi nyingine, lakini hii yatosheleza nafikiri. Inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha yabtaghi bidhalika wajha Allah, pia hii ni dalili ya ikhlas. Kisha akataja hadithu an-Nasai fi al-yawmi wal-layla min hadithi rajulain min as-sahaba عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد على كل شيء قدير مخلصا من قلبه، فاشترط ماذا؟ الإخلاص، يصدق بها لسانه